TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Naam, ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darasa letu la tauhid, darasa la kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uungu wake, ambalo darasa hili tulikuwa tulipangilia tutakuwa tunalisoma kila siku ya Alhamisi, lakini kutokana na baadhi ya dharura tumelibadilisha. Kwa hiyo itakuwa ni kila siku mardi insha Allah. Naam. Katika darasa letu la mwanzo kabisa tulimsoma bwana mkubwa mmoja ambaye anaitwa ni Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Tukasoma ni kwa nini ahlul bid'ah, watu wa bid'ah au wazushi, ni kwa nini wanatuita sisi ahli sunna wal jamaa, wanatulaqib jina la Wahabia. Nadhani jina hili au sifa hii mnapenda kuisikia kwa baadhi ya watu, wanatuita enyi Wahabi. Mnaweza hata mkuu mnazungumza kwenye mazungumzo yenu, kwenye mjadala, nasikia hizo ni habari zenu nyie mawahabi. Kwa hiyo tukasema kwamba mtu ambaye atakayekuita jina hili Wahabi sio tusi, sio tusi, bali ni sharaf, bali ni utukufu. Na laiti kwamba ndugu zetu hawa wangetuita Muhammadi, Muhammadia, ndo angekuwa walipatia vizuri sana, kwa sababu shekhe mwenyewe anaitwa ni Muhammad, alafu Abdul Wahhab ni baba yake, lakini shekhe mwenyewe anaitwa ni Muhammad, ndo jina lake, baba yake ndo Abdul Wahhab. Lakini akataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili waanguke kwenye mtego, wasitunasibishi kwa jina la Muhammadia, wakajikuta wametunasibisha kwa jina la Wahabia. Yani wametunasibisha kwa jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na neno Wahabi maana yake nini? Kama tulivyosema, wale ambao tulihudhuria darasa tukasema neno Wahabi, jina Wahabi maana yake nini? Nani atanikumbusha kidogo? Kwa wale ambao tulihudhuria darasa mwanzo tukasema neno Wahhab katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna jina lake anaitwa Al-Wahhab. Al-Wahhab ambalo ndio ndugu zetu Ahlul Bid'ah wanapenda kutunasibisha eti Wahabia. Tukasema neno Al-Wahhab, jina Wahhab maana yake nini? Nani anakumbuka? Hawakutuita Muhammadia, na jina la shekhe kawaida ni Muhammad, wangelipatia kama wangetuita Muhammadia, lakini wakajikuta Mwenyezi Mungu akataka watunasibishe kwa jina lake. Na hii ni desturi ya watu wa bid'a. Kuna wakati wanakusudia hivi, lakini Mwenyezi Mungu anayabadilisha yale ambayo waliokusudia. Jina Al-Wahhab maana yake nini? Maana yake anayeongoza katika njia ya haki, anayeongoza katika tauhidi. Unaona? Kwa hiyo kutuita sisi Wahabi, kutunasibisha na jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni furaha kwetu. Kwa hiyo na hata wewe ukiitwa Wahabi usichukii, usifikiri kwamba ni tusi. Hapana, sio tusi. Na tukasema kwamba makundi ni mengi. Katika makundi ya watu wa bid'a wazushi, kuna lingine kundi ambalo utasikia wanatuita mujassima. Mara nyingi Kwa hapa Burundi ili kundi sio likubwa sana, lakini kule Tanzania, Nairobi, Kenya kule, Afrika kule, Masenegale, Mali, haya makundi ndio yamekithiri zaidi. Utasikia wanatuita mujassima, mushabbiha. Mushabbiha ambao wanapenda kutuita ili jina mushabbiha, mujassima, tukasema ni kundi gani? Kwa wale ambao walihudhuria tukasema ni kundi gani napenda kutunasibisha kwa sifa kama hii, mushabbiha, mujassima, tukasema ni kundi gani ikhwa? Na maibadhi. Hawa ndugu zetu maibadhi ndio wanapenda kutuita mushabbiha. Maana ya mushabbiha ni mtu ambaye anashabihisha kitu na kitu. Sasa wanadai kwamba sisi tunamshabihisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Sisi tunadai kwamba sisi Ahli Sunna wal Jamaa tunadai kwamba Mwenyezi Mungu anafanana na viumbe vyake, ndio wanasema, wanaitakidi hivi. Lakini na sisi tunasema hapana, sio kweli hizi habari. Sisi Ahli Sunna wal Jamaa hatuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu anafanana na viumbe vyake abadan, kama jinsi alivyoripoti yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akasema, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul alim. Mwenyezi Mungu hana mfano na yeyote, hana mfano na chochote katika viumbe vyake. Wa huwa as-sami'ul alim, na yeye ndio mwenye kusikia tena mjuzi. Sasa kosa letu ni pale tunaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikia. Wao wanadai kwamba sisi tunaitakidi kwamba Allah yuko na masikio. Lakini sisi majibu yetu ni hivi: sisi tunamsemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamsemea Mwenyezi Mungu kutokana na jinsi yeye mwenyewe amejisemea kwa nafsi yake. Ndio itikadi yetu sisi Ahli Sunna. Pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajitaja kwamba yeye ana masikio, na sisi ni lazima kwa itikadi yetu tutalazimika kukubali hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu ana macho, wallahu basirun bima ta'malun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona yale ambayo mnayatenda. Na sisi tunakubali kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo macho, lakini je, macho yake yanafanana na ya kwetu? Jibu lake ni hapana, macho yake si kama haya ya kwetu. Lakini sisi tunasema yuko na macho kwa sababu ye mwenyewe kwa dhati yake, kwa nafsi yake ameshaitakidi kwamba ana macho, lakini sisi hatufananishi kama macho yake sawa na haya ya kwetu, hapana. Wujuhun yauma idhin nadhira, siku ya kiyama nyuso za waumini zitang'aa kwa kule kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyuso zao, nyuso za wale wacha Mungu zitakuwa zinameremeta kwa kuona ule, kwa kumuona live Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya kiyama tutamuona live hivi. Lakini sasa hawa ndugu zetu wenyewe wanasema hapana, tukisema kwamba tutamuona Mwenyezi Mungu live, bimaana tutaanza kupiga picha, Mwenyezi Mungu anafanana hivi, iko kwenye hali ya hivi. Hapana, sisi tunaitakidi tu kama yeye mwenyewe alivyosema kwamba tutamuona hivi na macho. Na katika neema za mwisho kabisa baada ya watu kuingia ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika neema ya kufunga kabisa mlango, Mwenyezi Mungu pindi atapowaambia sasa binadamu watamani jambo lingine, binadamu kwa kushiba neema za peponi watamwambia Allah, hatuoni tena neema nyingine, kwa kushiba zile neema za peponi. Allah tunamwomba tujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Baadaye sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajidhihirisha sasa yeye kwa umungu wake sasa, kwa ule umungu wake sasa atadhihirika sasa tumuone. Hiyo ndio itakuwa neema ya mwisho peponi, kumuona sasa Allah live. Sasa kwa hiyo sisi itikadi yetu tunasema kwamba Tunamsemea Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na gisi alivyojisemea kwa nafsi yake mwenyewe, lakini tunakataa kwamba mikono yetu au miguu yetu au macho yetu havifanani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Naam, ndugu zangu Waislamu, tukaendelea tena kwa kupurua, tukasema haqullahi ala alibad, ni zipi haki za Mwenyezi Mungu kwa waja wake? Nani atatukumbusha wale ambao tulihudhuria darasa? Ni zipi haki za Mwenyezi Mungu kwa waja wake? Nani atatukumbusha ni zipi haki? Kuna haki za Mwenyezi Mungu kwa waja wake, na Mwenyezi Mungu ana haki kwa waja wake. Sisi kuna haki zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna haki ambazo twatakiwa tuzifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo haki kwetu sisi. Katika haki zetu sisi kwa Allah ni zipi? Kwa wale ambao watakumbuka sawa na darasa, haki zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suala linakuja, limadha khalaqana? Limadha khalaqana Allah? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituumba? Na kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala alituumba? Khalaqana lina'budahu. Alituumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, malengo makubwa, target ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuleta katika dunia si kwa jingine, ni kwa sababu tufanye ibada, tumwabudu ye peke tu, kama jinsi alivyothibitisha, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, akuwaumba binadamu na majini isipokuwa malengo makubwa, target kubwa ya kuwaleta hapa duniani ni kwa sababu tumfanyie ibada, tumwabudu ye mwenyewe, wala nushirika bihi shay'an, na bila kumshirikisha na chochote. Kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufanyaje? Na kuabudu kinyume na yeye Allah ndio kushiriki. Kama vile mnavyosikia na fulani ni mshirikina. Ni mshirikina aje? Tusi tunatuhumu tu, bana fulani ni shirki imegawanyika. Fulani ni mshirikina, tunasikia fulani ni mshirikina kama tunasikiaga mjini. Ni mshirikina namna, lazima tupambanukiwe ni mshirikina aje? Anafanya ibada kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala au anafanya shirki katika njia zingine? Tukipambanukiwa kama huyu mtu anafanya ibada kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, twatakiwa tumlinganie. Akikengeuka twatakiwa tumuhame, kwa sababu huyu mshirikina ni kafiri. Ikiwa anafanya ibada kinyume na Allah ni kafiri, anaingia kwenye ukafiri huyu, na hata akifa haijuzu sisi kumsalia. Haqullahi ala alibad, haki ya mja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni kumwabudu Mwenyezi Mungu pasina kumshirikisha na chochote. Shirki ni mfano kama wafanyabiashara, tunaona baadhi yao anafanya biashara, dukani kwake kuna lukitu amefunga hivi, alafu akaluweka ukutani. Mujarrad wa kuweka kile kitu ukutani, twatakiwa kwanza tujue anaitakidi kile kitu namna gani huyu mtu. Ikiwa kwamba akiweka kile kitu ukutani au akivaa kitu mkononi au akiweka kiunoni, alafu akiitakidi kwamba kile kitu ndio kinasababisha kuleta riziki ya biashara yake, huyo tayari ni mshirikina. Ikiwa kwamba akiwa na hiyo itikadi ya hivyo kwamba kile ambacho anachokifanya ndio sababu ya yeye kuleta riziki, huyo tayari ni mshirikina, anatakiwa atoe shahada huyu. Na kama unamjua ni ndugu yako Sheikh, mlinganie mapema haraka kabla ya umauti. Tukasema tena, tukatoa mifano kwa ndugu zetu, kaka zetu, wadogo zetu wacheza mpira, vijana wetu wacheza mpira. Alhamdulillah, unakutana kuna kijana alhamdulillah ni mashuhuri, Mwenyezi Mungu amempa nani ya kujulikana. Kila sehemu ukipita unasikia fulani fulani fulani.
Mwenyezi Mungu amemruzuku jina, lakini maskini ya Mungu, kumbe huku ndani ya chupi anatembeaga na kitu fulani. Ni mshirikina shekhe, na huyu ni mshirikina. Anaitakidi kwamba kile kitu ndio kinasababisha yeye kujulikana au kupata pointi nyingi kwenye ujwere wake. Wengine wanafanya aje? Wanakwenda makaburini kuzika baadhi ya vitu, wanakwenda kuomba wafu waliokufa. Na haya yako hai, mnayafahamu sote, tuko watoto wa mjini hapa. Nakumbuka zama tuko wadogo wadogo, Mwenyezi Mungu atusamee, tunasoma hapo Kadiria, kuna watu walikuwa wanakuja kutuchukua, tunakwenda tunalala tunadhikiri. Ya subhanallah, tulikuwa hatujui maskini, tunalala tunadhikiri, kifika asubuhi tunakula zetu wali na makuku, khalas. Kumbe tulikuwa tuko kwenye ushirikina Sheikh, bila kujijua. Kwa hiyo yule ambaye atakaitakidi kwamba makaburi, wale wafu ambao wako ndani ya makaburi ndio sababu ya yeye kufanikiwa katika maisha, basi bila shaka na huyo mtu ni mshirikina. Naam. Tukaenda kipengele cha pili ndugu zangu, ma hiya al-ibada. Ni nini ibada? Ibada, neno tunasikia ibada. Ibada ni nini? Nani atatujibu? Ibada ni nini? Hapana wewe. Abdussalam, hapana. Naam, ustaz.
Ibada ni kufanya kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda na anakiridhia.
Inua sauti kidogo.
Ibada ni kile kitendo ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda na anakiridhia.
Naam. Ibada ni kitendo ambacho ismun jami'un lima yuhibbuhu Allahu min al-aqwal wal af'al. Ibada, neno ibada, ukisikia ibada uitakidi kwamba ni kila kitendo chochote ambacho wewe utafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakiridhia. Kila kitendo chochote ambacho wewe utakifanya tu kwa wakati wowote kikamridhisha Allah, hicho kinaitwa kuwa ni ibada. Mfano, tukatoa mfano ukipita barabarani kuna kichupa pale umekiona, ukachukua kile kichupa ukakiweka pembeni kwa sababu watu wasipati madhara na kile kichupa. Hiyo ni ibada, unapata thawabu. Ni ibada ya kitendo, umefanya kitendo cha kuchukua chupa ukaiweka pembeni, ni ibada. Al-af'al, ibada, matendo, wal aqwal, na maneno. Tukasema maneno kama mfano kumsabih Mwenyezi Mungu, maneno mfano, naam, dua, hayo ni maneno. Unakaa unamuomba Mwenyezi Mungu, Allah nisaidie, nipe ucha Mungu, hiyo ni ibada. Mfano mwingine, naam, qiraat al-Quran, kusoma Qur'ani, kukaa unasoma soma Qur'ani, hiyo zote hizo ni ibada. Naam. Kadua, dua, waswala, na swala, wadhabhi, na kuchinja, wa ghairiha, na mengineyo. Kuchinja kuwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, isiwi kuchinja kwa ajili ya majini kama vile wanavyofanya baadhi ya ndugu zetu. Mtu anachinja kwa ajili ya lengo la majini, au tunachinja au tunafunga kwa ajili ya mtu fulani. Ukifanya hivyo sio ibada, Sheikh. Kama vile ilivyokuwa kuna mwaka mmoja hapa kuna fitina zilitokea hapa nchini kwetu. Kuna watu walikaa wakachinja mang'ombe, Sheikh, eti tunachinja kwa ajili ya mtu fulani. Si mnakumbuka? Leo tunafunga swaumu kwa ajili ya mtu fulani. Mnakumbuka hilo jambo? Kuna wakati kuna fitina ilitokeaga hapa Burundi. Fitina ambayo ilikuwa ilileta vurugu kweli kweli. Watu wakasema bana, huyu fulani anafanya hivi, kwa hiyo tunachinja kwa ajili ya kumnuia na tunafunga. Hiyo sio ibada. Mmetoka nje ya sheria za Mungu. Mwe mmechinja kwa ajili ya mtu fulani na mkafunga kwa ajili ya mtu fulani. Si mnamkumbuka mtu huyu? Mnamkumbuka? Naam? Naam mzee.
Ni nani?
Mimi
Sema, sema. Tuko kwenye darasa, sema.
naamini kuna mambo yaliyotokea wakati ule katika mvutano wa hawa na wale, ilikuwa katika
Ndiyo. Ndiyo wewe. Ushabiki huyu.
ushabiki huyu, tukaona kwamba ni bora tufanye hichi kitu
Ndiyo.
ila naamini kwa ajili ya Allah, sisi tulienda kwa ajili ya Allah, sababu tulikwambia kitu fulani tunatafuta mpaka leo katika nafsi zetu tunahitajia kama Mwenyezi Mungu akiwezesha kiwepo katika ulimwengu mzima.
Ndiyo. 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 Sasa ibada hiyo tukiifanya sisi lazima tunarudi kule kwenye asili. Ibada yoyote ambayo tutafanya lazima turudi kwenye asili. Je, hii ibada ilithibiti kwa mtume na maswahaba na wanafunzi wa mtume? Kama tukiikosa kwa mtume na maswahaba, bimaana na kwetu haitathibiti hata iwe aje. Jambo lolote ambalo tutalikosa kwa mtume na maswahaba, hata kwetu halitojuzu. Eti tunafunga kwa ajili fulani adhurike, la, hii haijuzu. Hii swaumu haijuzu. Hii swaumu nani alianzisha? Ni mtume au ni masahaba? Tukikosa bimaana haijuzu. Naam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul inna salati, sema ewe bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema swala zangu, wa nusuki, na vichinjwa vyangu, wa mahiyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kifo changu, lillahi rabbil alamin. Yote hayo ibada hizo ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapofanya ibada zote zipeleke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Tukaendelea tukasema kaifa na'budullah, vipi sasa tunamwabudu Mwenyezi Mungu? Ndiyo tumeshaijua ibada. Vipi tunamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah anaabudiwa aje? Ha? Allah anaabudiwa aje? Naam. Kama amarana Allahu wa rasuluhu. Qala Allahu Ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul wala tubtilu a'malakum. Tunamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake walivyotuelekeza. Ibada yoyote tukikutana Allah akutuelekeza na mtume wake, bimaana hii ibada haitasihi. Ibada yoyote, aina ya ibada yoyote, ikiwa kwamba ikuthibiti kwenye mafunzo ya Allah ambayo katueleza Qur'ani na Mtume Muhammad katika suna zake, ibada hiyo haitosihi. Kwa hiyo itakuwa ni kinyume, tusisumbuki. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambao mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtiini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tubtilu a'malakum, na msibatilishi amali zenu kutokana na vitendo viovu. Matendo yenu mema msiyabatilishi kutokana na vitendo viovu. Vitendo viovu ndio kwenda kuchinja kwa ajili ya kiumbe, mtu unakwenda kulala makaburini eti na itakidi fulani hivi na hivi, mtu anachukua mayai anakwenda kutupa baharini kwa kuitakidi hivi na hivi. Huku ndo kuharibu matendo. Ibada zako zinaporomoka kwa njia kama hizi. Zile ibada zako zote ambazo uko unazifanya zote zinaporomoka, zinakwenda na maji. Naam. Hal na'budu Allaha khawfan wa tamaa? Ili ni swala. Je, tunamwabudu Mwenyezi Mungu kwa hofu na kuitakidi kwamba tutaipata pepo? Tamaan, kuitakidi kwamba tutaipata pepo. Naam, naabuduhu kadhalika. Ndiyo, bila shaka hivyo tunamwabudu Mwenyezi Mungu kwa sisi kuitakidi bila shaka kwa hofu, kwa unyenyekevu na kuitamani pepo. Tunaitakidi kwamba bila shaka tutaipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaopata pepo yake. Naam. Tunakwenda katika kipengele kingine cha ihsan. Ma huwa al-ihsanu fil ibada? Ni upi wema katika ibada? Ni upi wema katika ibada? Wema katika kufanya ibada ni upi? Wema katika kumwabudu Allah, kumfanyia ibada Allah.
Kuzifanya ibada Allah za Allah ni upi wema? Naam, nani atatuambia wema kwa wale ambao tulihudhuria darasa? Naam, Sheikh. Naam. Bado haujapatia, lakini uko nakwenda huko huko. Naam.
Wema ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile anavyomuona, na kama hamuoni basi kama vile unavyomuona, na kama huoni basi yeye anakuona.
Ndio maana ya wema, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu kaannaka tarau, kama vile unavyomuona hivi. Unapomwabudu Mwenyezi Mungu, we kwenye nafsi yako itakidi kwamba unamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndo mwenendo ambao tulifunzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kwamba umuoni, basi tambua, itakidi kwamba yeye anakuona. Unapomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada yoyote utakayoifanya, hata ujifiche namna gani, ye Mwenyezi Mungu anakuona. Kuna mtu anaweza akauliza, shekhe, vipi hata mtu akidumbukia chooni atafanya aje ibada? Ndiyo, ufanye ibada, utafanya tu. Yesu anakuona, yeye anakuona na anaijua nia yako, dhamira yako, Allah anaijua. Fanya ibada popote. Kuna mtu akipata mtihani tu wa maradhi na kusali, usimwambie kusali. Mtihani wa maradhi kitandani, hoi taabani, hoi bin taabani, kusali usimwambii tena, anaacha na kufanya ibada, swala anaacha. Ya akhi, katika ibada zote, ibada ya swala ndo ibada ambayo haina udhuru wowote. Maadamu binadamu kama bado utakuwa akili yako inafanya kazi vizuri, ndo ibada ambayo haina udhuru wowote. Hakuna mtu atasema mimi nimepata udhuru fulani. Uko mwanamke ndo anakuwa na udhuru. Maadamu akili yako bado inafanya kazi, ibada ya swala haina udhuru. Hata uwe taabani, hoi bin taabani, uko kwenye sakarati, lakini bado Mwenyezi Mungu anakuruzuku fahamu, akili. Ikifika wakati wa sala, waambie watu wakukumbushe wakati wa sala ufanye ibada. Na haya tulikuwa tunayaona hata kwa wazee wetu wema ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameshatangulia mbele ya haki, Allah warehemu. Tulikuwa tunawaona Sheikh. Mzee wetu hapa alikuwa anaishi hapa, mzee wetu mzee Kitogwa. Mzee Kitoba. Mnamkumbuka vijana hao? Vijana walikuwa sisi tulikuwa tuko wadogo, tulikuwa tunamuona mzee Kitoba. Wallahi alikuwa yuko mle ndani mle, mzee taabani, lakini ikifika wakati wa swala anatoa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar. Mzee wallahi, subhanallah, mzee yuko taabani, lakini ikifika wakati wa swala anatoa adhana. Wakati wa swala ukifika, anamuuliza Hudi, Hudi kaka yetu, Hudi, wakati wa sala umefika, anawakumbusha la watu wazima. Ye mwenyewe anatoa adhana, anakim na anaswali. Mzee Kitoba, Allah mrehemu mzee wetu, alikuwa taabani, lakini akuacha ibada. Alfajiri Sheikh, alfajiri nyingine vijana inatusumbua, alfajiri baridi, lakini utamsikia mzee Kitoba anatoa adhana. Nakumbuka ndugu yangu Sheikh Suleiman alipanga hapa kwa mzee wetu hapa, mzee wetu mzee Abdul Karim Suleimani aliwahi kupanga hapa. Kuna kipindi nilikuwa nalala na mimi hapa kwa mzee wetu, tuko ndani mimi na Suleimani tumelala Sheikh, alfajiri tunaamshwa na adhana ya mzee Kitoba, sio adhana ya msikitini. Mzee Kitoba anatoa adhana alfajiri. Allahu akbar, Allahu akbar. Wazee wetu Allah warehemu, Allah. Anatoa adhana, tunaamka sisi yote kufanya ibada. Kwa hiyo sasa swala haina udhuru wowote popote pale utakapokuwa, maadamu Allah kisha kuruzuku akili, bado fahamu yako iko vizuri, fanya ibada, swali. Hata uwe chooni uanguke, swali. Hata uwe sehemu ya namna gani, swali. Kuna mtu anasema eba shekhe, mimi ndugu zangu ni Wakristo, sasa majumba yao yako na masanamu, masanamu ya Yesu, sasa nitasali aje? Mtu anaacha swala, swala ya dhuhuri inampita, La asiri inampita, almagharibi inampita, la isha inampita. Anarudi nyumbani anasema sasa nataka nilipe vyote. Ukimuuliza eti kwa wale ndugu zangu wa Kristo majumba yao yako na masanamu. Ya akhi, nani alikwambia hivyo? Shekhe, japokuwa yatakuwa yako na masanamu, wakati wa sala ukifika, tandika msala mbele ya yale masanamu, sali. Hakuna udhuru shekhe. Swali mle mle kwenye masanamu, we swali. Kwani wewe ukiswali uko na itakidi kwenye masanamu? We nia yako ni kufanya ibada ya kumwabudu Allah mmoja. Sasa usilete udhuru eti nyumbani unaacha swala ya dhuhuri, la asiri, magharibi, eti majumba ya ndugu zangu yako na masanamu. Hapana, wewe swali. Sawa, swali. Je, nikienda katika kijiji hakuna msala, hakuna msikiti, kuna makanisa tu, vipi nitaswali aje? Swali shekhe. Kwani hayo makanisa yatakukataza wewe kuswali? We swali. Hata ukikutandikia mle kanisani, we fanya ibada, we swali. Usiache ibada ya swala eti kwa kuchelea eti majumba ya ndugu zangu wa Kristo wako na kuna masanamu. Hapana, fanya ibada, swali. Naam. Kwa hiyo wema ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile unamuona, na kama umuoni basi yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila shaka anakuona katika kumwabudu.